Quite sad. May their souls rest in eternal peace. Now, moving on, political leaders from the Ukambani region have been urged to unite and speak with one voice ahead of the 2027 general election.
National Liberal Party leader Augustus Muli noted that the region is home to more than 10 political parties, each pursuing its own national interests.
The NLP has expressed its readiness to form alliances or political coalitions aimed at benefiting not just the Ukambani community, but all communities across the country.
Tutamshika mkono kuwania kiti ya urais. Sisi kama chama, of course, tuna candidate, tutakuwa na candidate wetu, na kila chama kitakuwa na candidate wake, lakini tukae sote kama jamii ya Wakamba, kama viongozi wa Wakamba, kama vyama mbalimbali ambazo ziko na ideas tofauti, lakini tuwe na usemi mmoja, tuwe na sauti moja. Hii sauti ndio tutapeleka mbele, hii sauti ndio tutanegotiate nayo kama jamii, ndio tuseme, tujue Ukambani itapata nini katika serikali ijayo. Miaka 15 imepita Ukambani ikiwa in opposition, opposition ambayo haijatuletea chochote. Tumebaki nyuma kimaendeleo, tumebaki nyuma kiuchumi, tumebaki nyuma ki appointments. Hiyo sauti ndio itatupatia appointments kwa serikali, ndio itatupatia developments kwa serikali. Sisi hatuna shida kabisa kusupport serikali ituletee maendeleo, na huo ndio msimamo wetu kama chama. Tutashikana na ile serikali ipo, tutaiunga mkono ndio isaidie watu wetu.